بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Ma hiya Salafia للشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى. Tulianza katika vikao vilivyopita النقطة الثالثة ذكر بعض المسميات الشرعية للسلف الصالح. Na hapa akataja baadhi ya majina ambayo ni ya kisheria waliopewa ili pote linalofuata wale wema waliotangulia. Tukafikia kutaja katika majina al-ghuraba, ni wageni. Tukafikia qaul ya mwandishi hafidhahullah, qala falghurbatu thalathatu anwa', akiwa nukuu maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi akataja katika maneno yake kuwa hawa ghuraba, wageni, wako kwa namna tatu. Na haya maneno atakayoyazungumza Ibn Qayyim rahimahullah kama tutakavyosoma hapa, yasikilize vizuri, kisha uyachukue na uyaweke katika asri hii tunaoishi. وكأن ابن القيم رحمه الله تعالى يعيش معنا الآن. Haya maneno ni kama Ibn al-Qayyim leo aishi pamoja na sisi rahmatullahi ta'ala alayhi. Vile alivyoeleza ndiyo hali leo ilivyo, bali ni zaidi ya vile ilivyokuwa wakati Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi. Qal ghurbatu ahli Allah wa ahli sunnati rasulihi baina hadha al-khalq, ugeni wa watu wa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaofuata sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam baina ya viumbe. وهي الغربة التي مدح رسول الله أهلها, na ndio ule ugeni ambao mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu nao watu wa ugeni huo. وأخبر عن الدين الذي جاء به أنه بدأ غريبا وأنه سيعود غريبا كما بدأ. نمتوم صلى الله عليه وسلم akatupa habari kuhusu dini aliyokuja nayo kuwa ilianza kuwa ni kitu kigeni na itarudi kuwa ni kitu kigeni kama ilivyoanza mwanzo. Wa anna ahlahu yasiruna ghuraba, na kuwa watu ambao watashikamana na dini hiyo aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam watakuwa wageni siku hiyo.
Wa hadhihi alghurbatu qad takunu fi makanin duna makan, na ugeni huu huweza kuwa katika sehemu moja pasi na nyingine. Bimaana katika zile sehemu ambazo sunna imeenea wala hawaoni ugeni kwa wale wenye kufuata sunna, na katika zile sehemu ambazo wengi katika watu hawafahamu sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kule watakuwa ni wageni sana. Wa waqtin duna waqtin, na huwa wageni wakati mwingine pasi na mwingine. Katika wakati ambao ahlu sunna watakuwa wameenea na ilmu itakuwa imeenea, kutakuwa hakuna ugeni kwa wao. Ingawa katika wakati mwingine ambao utakuwa kinyume na hivyo tulivyoeleza, ule ugeni utapatikana tena. Wa baina qaumin duna qaum, na baina ya watu pasi na wengine. Bimaana akiwa baina ya ahlu sunna, akiwa baina ya watu wa sunna, hatauhisi ule ugeni kwa sababu ni watu wanaomuelewa. Na akiwa baina ya ahlul bid'ah kwa mfano, atauhisi ule ugeni kwa sababu ni wapinzani wa yale anayoyafuata. Qala walakin ahlu hadhihi alghurba hum ahlu Allah haqqan, lakini watu wa ugeni huu ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala wa ukweli. Kwa haki wao ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahum lam ya'u ila ghairi Allah, kwani hakika wao hawakukimbilia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yantasibu ila ghairi rasulihi, wala hawakujinasibisha kwa asiyekuwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Walam yad'u ila ghairi ma jaa bihi, wala hawakulingania watu kinyume na yale aliyokuja nao mtume sallallahu alaihi wasallam. ومن صفات هؤلاء الغرباء الذين غبطهم النبي صلى الله عليه وسلم, na katika sifa za hawa ghuraba ambao mtume sallallahu alaihi wasallam aliitamani hali yao, atamassuku bisunnati idha raghiba anha an-nas, kushikamana na sunna wakati watu watazichukia na kujiweka mbali nazo. Watarku ma ahdathuhu wa in kana huwa al-ma'rufa indahum, na kuacha vile walivyovizua hata ikiwa ndiyo mambo yanayojulikana kwa wao. Watajridu tauhidi wa in ankara dhalika aktharu nnas, na kuisafisha tauhidi yao hata ikiwa wengi katika watu watapinga hilo. Watarku lintisabi ila ahadin ghairi llahi wa rasulihi la shaykhin wala tariqatin wala madhhabin wala taifa, na kuacha kujinasibisha kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Hawajinasibishi kwa shekhe wala kwa tariqa wala kwa madhehebu wala kwa kipote chochote pasi na kile ambacho alikuwa nacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bal haula alghuraba muntasibuna ila Allah bil'ubudiyyati lahu wahdahu wa ila rasulihi bilittiba'i lima jaa bihi wahdahu. Bali hawa ghuraba ambao watakuwa ni wageni wajinasibisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada kwake yeye peke yake na kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika kumfuata, wala si kwa yeyote mwingine. Shangazwa leo na baadhi ya watu ambao walazimisha kuwa ni wajibu huyo wafuata madhehebu fulani. So wote ni maulama wetu, tuchukua ilmu kutoka kwao, kile walichokipata kikafikiana na dalili, falhamdulillah tukikubali. Kile ambacho wamekhalifu dalil, tutawacha maneno ya watu tufuate dalili. Ukawasikia watu wasema kuwa yule asiyekuwa na madhehebu, madhehebu yake ni ya shetani. Sema maneno hayo.
Na hii yanikumbusha mmoja katika wafuasi wa Imam Abu Hanifa rahmatullah alayhi, alikuwa na taassub na madhhabi al-Hanafi, akawa amuozesha kijana mmoja, akamwambia qul qabiltu, qala qabiltu zawajaha ala madhhabi Abi Hanifa, qala qabiltu zawajaha, qala ala madhhabi Abi Hanifa, qala qabiltu zawajaha, qala ala madhhabi Abi Hanifa, nsema kama madhhabi Abu Hanifa. Qala wa man zawaja aba Abi Hanifa, na babake Abu Hanifa nani alimwozesha? Je, ndoa yake ilisihi? Ndoa ya babake Abu Hanifa ilisihi? Maana alikuwa hajazaliwa. Na ndoa za wote wale waliopita kule nyuma, kwa kuwa si madhehebu ya Abu Hanifa, ilisihi? Na leo ndo utaona maneno yanayozungumzwa na baadhi aljuhala, ana usamihim juhala, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtu kumfuata yoyote ambaye si maasum katika kila kubwa na dogo alokuja nalo. Anayefuatwa katika kila alokuja nalo bila ya kuulizwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, wala si yoyote, wala si yoyote. La al-Imam Abu Hanifa wala al-Imam Shafi'i wala al-Imam Malik wala al-Imam Ahmad, wote hawa ni wanaovyuoni wakubwa, lakini huwezi kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo ambalo mtu ambaye si maasum amekhalifu, na wala wanawavyuoni hao hawakumwamrisha yoyote kufanya hivyo, bali wote kalima yao idha sahha alhadith fahuwa madhhabi, ikisihi hadithi ndio madhhabi yangu. Kwa wale wanaosema yule asiyekuwa na madhehebu madhehebu yake ya Ibilisi, ittaqullah. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Hii ndio amri kuja katika Qur'an. Wa ana atahadda ay wahid, challenge, atoe aya katika Qur'an au hadithi katika hadithi za Mtume sallam inaolazimisha mtu kufuata madhehebu fulani, kwa lazima ujinasibishe. Na nikisema haya si makosa kwa mtu kusoma madhehebu yoyote, si makosa. Kile tunachokikataa ni taassub madhhabi, mtu akataasab kuwa iwe ni haki iwe ni batil ni hivi, hapa ndipo ni makosa. Ama ulama wamepita, al-Imam an-Nawawi alikuwa Shafi'i, Ibn Hajar alikuwa Shafi'i, Sheikh al-Islam alikuwa Hanbali na wengineo katika wanaovyuoni, akawa afuata yale madhehebu lakini katika haki. Ndio kaona ulama kama al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alayhi, Ibn Hajar, ukisoma vitabu vyao akwambia hapa mali wa hadha huwa al-madhhab, hii ndio madhehebu. Lakini ikiwa haki iko kinyume asema walakin kauli sahih ni kadha kwa dalili hii, akawacha ni madhehebu. Kinyume na wale wanaotaka taqlid a'ma, yani kufuata kiupofu kwa kila kubwa na ndogo, wewe fuata tu, wewe fuata kama ambaye akili yako imefungwa, huna cha kuchagua wewe, hata ukaona hadithi sahihi hapa na hii kauli makhalifu, wacha hadithi sahihi, wewe fuata madhehebu ya huyu shekhe. Kwa nini? Haiwezekani shekhe aliona hii hadithi, tujuaje aliona ama kuiona? Hawezi kuwa huyo shekhe ni mbora kuliko Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardha, ambaye alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mbele ya masahaba wa huwa yuhaddiduhum, atakayesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki na mkata kichwa. Mtu aseme fariki, na watu wakanyamaza kimya. Nani atazungumza mbele ya Umar? Umar takallama khalas, na akizungumza yuwafanya, si ati yuwasema nitakukata kichwa kisha utasema kwamba basi ninakusamea. Atakukata kichwa. Ameshazungumza Umar, watu kimya. Fajaa man huwa a'lamu minhu, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, akaja hakusikiza vile vitisho, akaingia kwa Mtume sallam, akamtizama, akahakikisha kuwa amefariki. Kharaja, akasimama akamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. An-nas taraku Umar wa dhahabu yastami'una ila Abi Bakr, watu wakamwacha Umar wakaenda kwa Abu Bakr.
Asema nini? Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Ambaye muabudu Muhammad basi mimi nawaambia ashafariki. Ambaye muabudu Allah, Allah ni hai la yamut. Fajatha Umar ala rukbatayhi, Umar akaanguka chini kwa magoti. Qala fa'alimtu annaha alhaq, nikajua pale kuwa ni haki. Alikuwa Umar haifadhi aya, la yahfadh, lakini ile hali ilikuwa ni nzito kwao kukubali kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nzito ile hali, mpaka ikawa ile aya ni kama hajaihifadhi. Ikawa wote wakariri masahaba wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Hakuna yeyote baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kuna kitu kitampita katika dini, sababu ni binadamu, si maasum yeye. Ama wale wanadamu ambao ni maasumin ni mitume peke yao. Ama wanadamu wasiokuwa mitume hawana isma, waweza kukosea. Kwa hawa wakajinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake alayhi salatu wassalam. Wa haulai humul qabiduna ala aljamri haqqan, na hawa ndio walioshika kaa la moto kikweli kweli. Na kama wataka kulisikia moto wako, njoo fuata sunna uone kama utoshika kaa la moto. Fuata sunna uone. Wa aktharu nnas bal kulluhum laimun lahum, wengi katika watu bali wote wawalaumu hawa watu na kuwanyoshea vidole. Falighurbatihim baina hadha alkhalqi ya'uddunahum ahla shudhudhin wa bid'atin wa mufaraqatin lisawadi al'a'zam, kwa ule ugeni waliokuwa nao watu wakiwatizama wawahesabu hawa ni watu wa shudhudh, yani mambo yao ni tofauti na watu wengine, wamekhalifu watu, ni watu wa bid'a, ni watu ambao wakhalifu wengi wa watu. Balil islamu alhaq alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu huwa alyawma ashaddu ghurbatan minhu fi awwal dhuhurihi. Ibn Qayyim asema bali Uislamu wa haki ule aliyokuwa nao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, leo ugeni wake ni zaidi kuliko vile ulivyokuwa mwanzo. Wa in kanat a'lamuhu wa rusumuhu adh-dhahiratu mashhuratun ma'rufa, hata ikiwa alama zake sala, siyam, adhan na vinginevyo ni vitu maarufu vajulikana. Falislamu alhaqiqi gharibun jiddan, ule Uislamu wa uhakika wa kikweli leo ni mgeni sana. Wa ahluhu ghuraba'u ashadda alghurbati baina an-nas, na watu wake ni wageni, bali wana ugeni wa kupita kiasi baina ya watu, ni ugeni sana. Ibn Qayyim asema wa kayfa la takunu firqatun wahidatun qalilatun jiddan ghariba baina 72 firqa. Watarajia nini? Kwa nini kisiwe kipote kimoja cha watu wachache sana ni kigeni baina ya mapote 72? Dhati atba'in wa riasatin wa manasibin wa wilayatin, mapote ambayo wana wafuasi wengi, wana uongozi, wana vyeo, wana mambo mingi katika dunia. Wala yaqumu laha suqun illa bimukhalafati ma jaa bihi ar-rasul, wala soko lao halitembei wala halisimami isipokuwa kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni ukamwona mtu aweza kuwa ajinasibisha na dini, lakini akayazungumza maneno ambayo hayalingani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kile cheo chake alichonacho hatokipata ikiwa hata kwenda namna hiyo. Nafikiri mshawaona wanaojinasibisha na dini wakajitia kwenye siasa.
Siasa za kitaghut, namna wanavyozungumza na namna wanavyofanya vituko vya ajabu sana, kwa sababu soko lao halisimami isipokuwa kwa kukhalifu sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa inna nafsa ma jaa bihi yudaddu ahwaahum wa ladhatihim wama hum alayhi min ash-shubuhat wal bid'a التي هي منتهى فضيلتهم وعملهم والشهوات التي هي غايات مقاصدهم وإراداتهم. Nafsi ya yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam yaenda kinyume na matamanio ya nafsi zao wale na yale wanaoyapenda, yaenda kinyume na shubuhat na bid'a, uzushi ambao ndio fadhila yao kubwa na kazi yao kubwa walionayo, na kufuata shahawat. Haya ndiyo makusudio yao na malengo yao. Sasa yatakwenda vipi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hayaendi haya mawili. فكيف لا يكون المؤمن السائر إلى الله على طريق المتابعة غريبا بين هؤلاء الذين قد اتبعوا أهواءهم وأطاعوا شحهم وأعجب كل منهم برأيه. Vipi hatakuwa mu'min anayefuata njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya kumfuata Mtume sallama, kwa nini asiwe mgeni baina hawa watu ambao wafuata matamanio ya nafsi zao na kutii ubakhili wao, na kila mmoja akajiona kwa ile rai aliyokuwa nayo, pamoja na kuyakhalifu sheria ya Allah. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, muru bil ma'ruf wanhau 'anil munkar. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema amrisheni mema na mkataze maovu. Hatta idha ra'aytum shuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa dunya mu'thara, mpaka mtakapoona watu watii ule ubakhili wao, hawatoi katika njia za Allah subhanahu wa ta'ala, watii nafsi zao zinavyowapeleka, wafuata hawa ya nafsi zao, na wameipendelea dunia juu ya akhira. Wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, na kila mmoja akajiona ajua, amejiona na kile alichonacho. Leo mpaka awamu, pengine mtu hakusoma chochote katika dini, pia yeye ajua kusema kwani mimi wanifikiria mjinga, mimi pia naona hivi, mimi siwezi kubali hivi, mimi naona hivi na vile. Yeye pia yuwasema mimi, man anta hatta yakuna laka indi, una nini wewe, we nani mpaka wewe na mimi pia, mimi pia, we katika dini nani? Wanawavyuoni wakazungumza kwa adilla na hujja, akasema kuwa mimi naona sivyo. We nani? Pengine labda ni makanika, kwambia mimi, we shika spana tu, fanya shughuli zako na grisi na nini. Na mwingine seremala, pia yeye wazungumza na hajasoma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala kabisa, kazi yake ni dunia. Ujiba kullu dhi ra'yin bi ra'yihi, kwa wa i'jaba kulli dhi ra'yin bi ra'yihi wa ra'aita amran la yada laka bihi, ukaona mambo ambayo huna uwezo tena nayo juu yake yale mambo. Hali ya watu imebadilika. Fa'alayka bi khassati nafsika, katika hali kama jiangalie nafsi yako sasa. Umewaambia wasikii, jiangalie nafsi yako. Wa iyyaka wa awamahum, na nakuonya na wale watu wa kawaida wale kuwasikiliza, ukawa ndo wakupeleka. Sallallahu alaihi wassalama. Fa inna waraakum ayaman sabru as-sabiri fihinna kalqabidi ala al-jamr. Mtume sallallahu alayhi wasallam huko mbele kuna masiku anayesubiri katika dini yake ni kama ameshika kaa la moto, na kama si huu ule wakati, Allahu a'lam, maana umefanana kuwa ndio wakati wake. Ila an qala rahimahullah, fa idha arada almu'min alladhi qad razaqahu Allahu basiratan fi dinihi wa fiqhan fi sunnati rasulihi wa fahman fi kitabihi wa arahu man nasu fihi min alahwa'i wal bid'i wad dalalat wa tanakkubihim 'an as-sirat al-mustaqim alladhi kana alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, fa idha arada an yasluka hadha as-sirat falyuwattin nafsahu ala. Kisha akataja mambo, asema Ibn Qayyim, Anapotaka mu'min ambaye Allah amemruzuku ilmu ya kuifahamu dini ya Allah na akamruzuku ufahamu wa kufahamu sunna za Mtume sallama, fahamu ya kufahamu kitabu cha Allah, akaona yale ambayo watu walionayo katika kufuata matamanio ya nafsi na bid'a na mambo ya upotofu na namna walivyopinda katika ile njia iliyonyooka aliyokuja nao Mtume sallam na masahaba wake. Ikiwa kweli wataka kuifuata ile njia ya sawa, njia iliyonyooka, basi jiandae kwa yanayofuata. Sasa haya sikilize haya. Jiandae kwa yanayofuata. Ala qadhi aljuhali wa ahli albid'i fihi, kusimangwa, kutiwa dosari na wajinga na watu wa bid'a. Hilo moja. Mko tayari nalo? Aya, anza kufuata njia. Wa ta'nihim alayhi, na kumfanyia ta'an na kumponda na kumtaja kwa kila aina majina mabaya. Wa israihim bihi, na kumdharau, kumuona si chochote, ana si chochote. Na huyo anayesifiwa useme katika ahlul bid'ah, ukimuona jahluhu mithla jismihi, yani ujinga aliokuwa nao umefanana na ukubwa wa mwili wake. Mjinga, lakini akachukuliwa ni mwanachuoni mkubwa kwa sababu aenda namna wanavyotaka watu. Na mtu wa sunna inshallah azungumza maneno makubwa, maneno makubwa yenye maana, akawa hana maana mbele yao. Kwa nini? Sababu huyu wapinga yale watu waliokuwa nayo. Yeye atakaambiwe vipi naweza kuchukua mkopo wa riba? Kwani ukoje? Hayabidi saa nyingine kwa sababu serikali atusumbua, KRA wajua lazima ujifanye wadaiwa. Ah, kama ni hivyo. Alafu wewe usaidia msikitini eh? Mimi nasaidia msikiti na madrasa pale, basi ile itakuwa ishasafisha ile mali yako. Hakuna neno, wewe chukua loan tu. Kwani hatujayaona haya? Mimi nishayaona haya. Nishayaona na macho yangu. Azungumza maneno kama haya. Na saa nyingine wallahi nakwambia wewe unaitafuta ilmu ya dini, chunga dini yako usiifanye ikadharauliwa. Waweza kuulizwa swali hilo, waangaliwe utasema nini. Ukijibu kidunia dunia waonekana kumbe haja yako wewe ni dunia, huna maana kabisa. Kwenda huko huko tu. Wajaribiwa tu namna hiyo. Nasema haya kwa sababu nishasikia mimi. Mmoja katika wafanyabiashara sahibi yangu kaniambia, mmemuuliza fulani swali kama hili, nilipomwambia basi nitasaidia madrasa pale, nitasaidia na msikiti wako, si akanijibu yafaa bwana. Sema akamjibu hapo hapo, akabadilisha fatwa kuwa yafaa, haina neno. Sema kumbe alikuwa anamjaribu, nataka kumuona, nikajua yule mtu hana maana, yeye haja yake ni dunia, wala hana haja na dini. Umeona? Qala wa tanfiri nnasi anhu, na watu kuwa kufukuzwa wasimkaribie yule, usiende yule kwake, yule atakupoteza yule. Haya tushayasikia sana. Kuna watu wataka kuja kwenye durus, baba zao wakawafukuza. Kwanzia nakumbuka wakati dawa watu wachache, sasa hivi wavuta bangi. Mimi nawajua vijana wavuta bangi, na walikuwa wakija katika daurat ilmia, yule mzazi, sitaki kukuona na wale wale watu wabaya sana. Haya sasa iko na watu wa bangi, la sala la ibada, huyu muzil hashish amebaki avuta bangi. Nini ulimkataza wewe baba kukaa na watu wa kheri? Yunafiruna nnas, wafukuza watu wasiwasikilize. Tena watahdhirihim minhu, na watu kutahadharishana kutokamana na yeye aliyefuata sunna. Sikiza mfano mzuri Ibn Qayyim ataja, asema kama kana salafuhum min al-kuffari yaf'aluna ma'a matbu'ihi wa imamihi, kama vile salafu wao katika kufaru wale washirikina wa Kiquraish walivyokuwa wakifanya juu ya yule anayemfuata huyu bwana mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Namna hii ndivyo walivyokuwa watu wa jahiliya. Fa amma in da'ahum ila dhalika waqadaha fima hum alayhi fahunalika taqumu qiyamatuhum ويبغون له الغوائل وينصبون له الحبائل Wayajlubuna alayhi bikhayli kabirihim wa rajlihi. Ama pale ambapo atakapowalingania na kuyatia dosari yale waliokuwa nayo katika bid'a, mikhalafa ya kisheria, hapo ndio kiyama kitasimama. Kiyama usimama. Wayabghuna lahu alghawail, yani shar, kila aina ya shari wamtakia huyu mtu, wamwekea kila aina ya mitego na hila ili kumuondoa, mpaka wengine hufikia kuwamaliza kabisa na kuondoa ulimwenguni, fikia mpaka huko. Walete jeshi lao kwa farasi na kwa miguu dhidi yake, vita vikubwa sana watampiga, kwa sababu ayakataza yale maovu wanaoyafanya na mikhalafa wanayofanya kisheria. Ibn Qayyim ataja maneno, wallahi ni waqi', ni maneno ambayo yako sasa hivi. Fahuwa gharibun fi dinihi lifasadi adyanihim, ni mgeni katika dini yake kwa sababu dini yao wale ni mbovu, sio dini aliyokuja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Gharibun fi tamassukihi bisunna litamassukihim bilbid'a, ni mgeni katika kushikamana kwake na sunna kwa sababu wale wameshikamana bid'a. Gharibun fi i'tiqadihi lifasadi aqaidihim, ni mgeni katika itikadi yake kwa ubovu wa itikadi zao. Gharibun fi salatihi lisui salatihim, ni mgeni katika swala yake kwa sababu swala zao mbovu. Watu waswali swala bwana za yule aliambiwa irji' fasalli fa innaka lam tusalli, ndio swala za wengi wanaoswali leo. Aswali swala ambayo lau kama ingelikuwa yahukumiwa ile swala ni swala ambayo haihesabiwi kama ni swala. Sasa akimuona yule anayeswali sawa sawa, na leo ndo wafanye istihza. Na ni wangapi leo wanaoswali katika misikiti ya Ahlus-Sunna ukasikia ukirukuu simami, ukisujudu simami, na wala hakuna kitu kikubwa, ni kawaida tu swala. Lakini hakuzoea swala ya sunna. Yeye amezoea swala ya twende chini twende juu, tutakuonekana wapi? Tuonana mjini huko, twende juu twende chini twende juu twende chini, mjini jamaa, watu waenda mbio. Hujarukuu imamu akwambia samia Allahu liman hamida, hujakwenda samia rabbana wala huyo ashakwenda sujudu, hujafika kule chini, yeye yuko kwenye julus baina sajidatain, hujafika wewe kukaa, yeye ashasujudu mara. La ilaha ish min salah hadhi salat aljuhala, sala ya watu wajinga kama hizi ambayo haina tumanina ndani yake. Akaja mtu wa sunna akaswalisha sala inayo tumanina ndani yake, ukaona sasa man amma binnas falyukhaffif, ikawa watakuitafsiri hadith kama wanavyotaka. Na hii hadithi aihifadhi kila ambaye hapendi swala iswaliwe kisunna, aihifadhi hadithi, bali watumiana kwenye WhatsApp, unsikia hiyo hadithi. Huyo aliyesema hiyo hadithi alikuwa swalisha vipi? Huyo aliyesema man amma binnas falyukhaffif ametufundisha vipi alayhi salatu wassalam kuswali? Je, ni hiyo mnayoswali nyinyi ama iwe ya takhfif yaambatana na nini? Na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Gharibun fi salatihi lisu'i salatihim, gharibun fi tariqihi lidhalali wa fasadi tariqihim, ni mgeni katika njia yake anaoifuata kwa sababu ya ubovu wa njia yao wanaoifuata. Maneno mimi nimeyasoma nasikia raha ya kupa utulivu wa moyo wallahi. Maana hivi anavyozungumza ndio walivyo leo watu wa bid'a na mukhalifin. Maadamu ni hivyo basi twendeni jamani, twende hivyo hivyo. Kumbe ni hivi, kumbe ndio kawaida huwa hivi, ukifuata sunna kumbe wageuka hivi. Basi fanya subra, fanya subra. Maneno mazuri sana, maneno mazito. Yani ndio nasema kuanzia mwanzo ni kama Ibn Qayyim aishi na sisi leo, awaona wazushi walivyo na awaona wale wanaokhalifu sunna walivyo. Qala gharibun fi nisbatihi limukhalafati nisabihim, ni mgeni katika kujinasibisha kwake. Salafi hii hatujaisikia sisi, na wewe sufi yako ilitoka wapi? Mimi Alawi, mimi Qadiria, mimi sijui nani, yametoka wapi haya? Huyu salafi ajinasibisha kwa salafu salih ambao ni Mtume sallam na masahaba wake. Wewe wajinasibisha na nani?
Gharib mpaka katika nisba yake anavyojinasibisha, kwa sababu ya ubovu wa nasaba zao wanapojinasibisha wao. Gharibun fi muasharatihi lahum li'annahu yuashiruhum ala ma la tahwa anfusuhum, ni mgeni katika kutangamana na wao kwa sababu atangamana na wao kwa lile ambalo laenda kinyume na matamanio yao. Wabiljumlati fahuwa gharibun fi umuri dunyahu wa akhiratihi, kiufupi yani kwa ujumla yeye ni mgeni katika mambo yake ya kidunia na mambo yake ya kiakhira. Aonekana mtu mwingine wa ajabu ajabu tu. Kijana leo haswa katika mitaa yetu hii humu majengo majengo wapi, akishikamana na dini kisawasawa mpaka uitwa sahaba. Sahaba anafanya istizao sahaba, yani kwa kuwa nketi kama sahaba, sio ajifananisha na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wabil jumla fahuwa gharibun fi umuri dunyahu wa akhiratihi la yajidu min al'ammati musaidan wala mu'ina, hapati katika watu wa kawaida wanaomsaidia, wanaosimama na yeye katika ile sunna kuifikisha. Wewe tizama katika vikao vya mukhalifina lisunna, katika hizbiyuna hawa na ahlul bid'a wengine hawa katika mutasawifa, akitangaza mmoja kuwa kuna darasa mfano tu, waonaje msikiti? Msikiti huo mwanzo mpaka mwisho. Lakini ukiangalia vizuri waliokaa pale ni wale wazee walikuwa kwenye maskani ya kahawa ya dhumna nani, wale ndio wakaa wengi pale, wale ndio utaona wengi wamekaa pale. Anasema badala ya kupoteza muda pale kwenye dhumna, wacha nende nikakae pale, kwa sababu anayezungumza pale hawakhalifu yale mambo yao. Kuna mzee mmoja Allah yarhamhu, alikuwa akihudhuria darasa kusomesha msikiti mmoja hivi, haina haja ya kutaja, lakini yule mzee alikuwa maskini, kumbe refari wa dhumna, mimi sijui wallahi, hata sijui. Ikawa tusoma ahkamul janaizi wa bid'aha li Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi. Sasa kila yule mzee akija asikia kutajwa mauti, kila akija yule mzee kutajwa mauti, sababu ahkamul janaiz azungumza mambo yanofungamana nini na maiti mwanzo mpaka mwisho. Mzee akaniita siku moja, ya Abdullah taala, mzee wetu mmoja wa Kihadhrami, ya akhi malak انت كل يوم موت موت يا akhi, تكلم عن العرس يا akhi, hautaki tuoe bwana. Mtu mzima umri wake ashindana na captain, mtu mzima mzee sana, asema we kila siku bana mauti mauti, ya akhi una maneno mengine bwana, zungumzia harusi nini, watu pia si waoa. Hataki azungumza. Sasa siku moja nikazungumza katika kuzungumza nikazungumza watu wasipoteze umri wao, wengine wacheza dhumna, wengine wacheza, mimi nazungumza tu umuman. Mzee akakasirika. Siku ya pili akanifuata, bwana mimi wanifukuza wewe. Kwa nini? Yaani wajua kama mimi ndo nachezesha dhumna, sasa unkuwa wazungumza kuhusu dhumna pale. Wallahi mimi sijui kama wacheza dhumna wala wachezesha dhumna wala refari wa dhumna. Sema kuna mechi watu sijui wa Kongowea, watu wa majengo, alafu mimi refari wao ya dhumna na mimi refari wao. Angalia kitu kidogo tu hiki, kwa kuwa cha khalifu vile yeye alivyozoea, yamsababisha mtu mpaka kufikia yale kuwafanya yani mudaaba, si ati kuwa alikimbia darasa, yuaje, lakini wazungumza maneno kama hayo. Sasa kitu kidogo kimemgusa, aona kama ambaye sasa mimi naja kufanya nini pale na kila saa nazungumzwa mimi labda ama kitu kama hicho. Waonaje wewe wakiwa mukhalifina wengi, kila unachokizungumza cha mgonga huyu, mara cha mgonga yule, mara cha mgonga, wala wewe hujui kama pale kuna mtu yafanya hayo mambo. Lakini ndiyo ilmu ilivyo, ukiisomesha wengi wataguswa, kwa sababu wengi wakhalifu. Kwani kutabakia wale watu wa haki? Yani watu ambao hawataki haki, afwan, watu wa batil watabakia? Hawezi kubakia, wataondoka. Ikiwa ni katika khawarij ukazungumza kuhusu bid'a za khawarij, hawezi tena kuja kusikiza wewe, utakuwa nani? Munafiq, sababu watuzungumza sisi. Ikiwa ni mutasawifa wataondoka, sema yule wahabi.
Ikiwa kila mmoja katika watu wa batil atakimbia katika kikao kama kile. Kwa nini? Kwa sababu ni mgeni katika dunia yake na akhira yake, na hatapata katika amma yule atakayemsaidia katika ile dini anayoifuata. Fahuwa alimun baina juhal, ni alim ambaye yuko baina ya watu majahil. Sahibu sunnatin baina ahli albid'a au ahli bid'a, ni mtu wa sunna baina watu wa bid'a. Da'in ila Allah wa rasulihi baina du'atin ila alahwa'i wal bid'a, mlinganizi anayelingania watu kwa Allah na mtume wake baina ya walinganizi wanaolingania katika matamanio ya nafsi na uzushi. Amirun bil ma'ruf nahin 'anil munkar baina qaumin al ma'ruf ladayhim munkar wal munkar ma'ruf, alingania katika wema na kukataza maovu baina ya watu ambao ule uovu ndio mwema kwao na ule wema kwao ni uovu. Sasa wewe jiweke vizuri katika mizani, ujiangalie, waweza? Hii ndio hali itakayokuwa. Na naamini mimi ukiyafahamu haya katika kufuata njia hiyo utapata usahali, kwa sababu utakuwa ushafahamu kwa nini hali ya mujtama imekubadilikia, kwa nini kila unapokwenda wanyoshewa vidole. Mpaka hoteli ukienda ukinunua chakula utaona watu hata hoteli waja pia hao, yule wala chakula cha hoteli. Aha. Ukizungumza na mtu njiani, tumezungumza na mtu apita, yule waweza vipi kuzungumza naye? Lakini yule aogopesha bwana. Subhanallah, ايش nahnu usud naakul an-nas. Khafu Allah, ittaqu Allah fi anfusikum. Bali ahlu sunna arhamu an-nas bil khalqi kama annahum a'lamu an-nas bil haqq. Wao ndio wanaoifahamu zaidi haki na walio na huruma zaidi na watu, lakini kwa sababu ya ile dini wanaoifuata ni geni kwao wao, kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alipokuja na Uislamu. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.